Kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na ZaNdani kabisa. Do, unaambiwa bwana sasa hivi WAVUVI Camp ndo habari ya mjini. WAVUVI Camp ni ndo habari ya mjini. Hii ni branch ya yule mmiliki wa Samaki Samaki. Ni amefungua sasa hivi kitu kinaitwa WAVUVI Camp. Ni moja kati ya sehemu ambazo zinawika kwelikweli jijini Dar es Salaam kwa starehe. Mnakumbuka kuna kipindi ambacho niliweza kuletea habari moja hivi ambayo Diamond Platnumz alikuwa anatoka asubuhi pale WAVUVI Camp. Inavyoonekana ni kwamba alikula pale bata mpaka saa za asubuhi hivi. So akawa anatoka, mabajaji walikuwa wamepaki pale kando kando mwa hiyo sehemu, alafu akawa wanamuomba pesa kwamba bwana Simba, Simba hatuelewi bwana, wanao hatuelewi. Diamond Platnumz naye akawa kama haelewi. So watu wakasema kwamba du, Diamond Platnumz anaombwa pesa na washikaji, lakini mwamba akawakaushia. Sasa WAVUVI Camp bwana, pale unaambiwa wahudumu wa pale, wale wahudumu wa pale walikuwa wanahudumia watu huku wakiwa wamevaa bikini. Wakiwa wamevaa bikini, na unaambiwa mle WAVUVI Camp ilikuwa ni hatari sana. Yani ilikuwa ni zaidi ya kasino. Yani mtu yoyote ukitaka kitu saa yoyote basi wewe ni kuweka mkwanja mezani unapata unachokitaka. Na maanisha yale mambo ya kwichi kwichi. Mhudumu unahudumiwa huku amevaa bikini. Unaona bwana. Sasa kiukweli ilikuwa ni hatari. Kiukweli ilikuwa ni hatari, na ikafika sehemu mpaka serikali bwana ikaamua kuingilia kati. Wakaweza bwana kupewa onyo kwamba bwana sasa wamevuka maadili ya Kitanzania. Kwa sababu mle ndani unaambiwa ilikuwa ni vurugu mechi. ZaNdani unaambiwa mle ndani ilikuwa ni hatari. Mle ndani ilikuwa ni hatari. Yaani ukisikia Sodoma na Gomora basi ndo ilikuwa ni hatari. Kwa sasa baada ya serikali bwana kuwa wamewapa onyo WAVUVI Camp, ikabidi yule jamaa abadilishe style. So sasa hivi amekuja na style ya vijola. Manake wanavaa, wahudumu wanavaa vijola. Sasa ZaNdani unaambiwa kwamba baada ya kupewa onyo sababu ya wafanyakazi wake kuonekana wakihudumia na bikini, sasa bosi wa WAVUVI Camp kaja na staili mpya ya wahudumu wake kuvaa vijora. Lakini humo ndani sidhani hata kama wamevaa chupi. Unaona bwana kwamba humo ndani wahudumu hawa kuvaa chupi ni kitu ambacho watu wengi hawakizani. Kwamba bwana je, wamevaa chupi au la hasha. Lakini ndo hivyo, baada ya kupewa onyo na serikali, sasa hivi wameamua kuja na vijora. Kwa maana kicho kijora ni kukibinua tu mpa. Au kijora kinakuwa kimeloana. Mtu amevaa kijora lakini kimeloana. Maana yake unaona kila kitu ambacho kipo ndani. Ni hatari kweli kweli. Maoni ya watu hapa ni mengi, ambapo hapa anasema kwamba yani tunatia huruma, tutafika kweli kama walipaji ushuru wakubwa wanapangiwa maisha hivi. Yakaja akasema kwamba sio poa yani. Yakaja akasema du, hii mbona ni hatari sana. Akaja akasema Tanzania ina vituko kinyama. Yakaja akasema ayeyo. Hasa kwamba wajitande kichwani alafu wasiuze ulevi, ni soda tu. Kwamba wahudumu wajitande na kichwani alafu wasiuze pombe, bali wauze soda tu. Haya bwana. Mwingine pia akaja akasema hii mbona ni hatari, kwa sababu kwamba heri ya nusu shari kuliko shari kamili. Kwamba bwana heri walivyovaa hivyo kuliko walivyovaa bikini. Heri ya nusu shari kwa sababu mtu atakuwa anachungulia chungulia tu, lakini vya ndani kabisa kuviona inakuwa ni kazi. So hapa anasema heri ya nusu shari kuliko shari kamili. Mwingine akaja pia akasema kwamba ndio nimeona leo, yani kwamba ndo mmeona leo jamani, hatujazoea uchelewaji. Akaja akasema lakini ndo zinaleta wateja jamani, kama huko Marekani hotels wanavaa vichupi na sidiria tu. Naona bwana kwamba wahudumu wakivaa vile ndo Leta wateja, ndo wanavutia wateja. Ona bwana, kuliko kuvaa nguo za kujistiri sana. Nakuta mteja hafaidiki kwa sababu ukisha kunywa pombe unahitaji uone kila kitu kutoka kwa mwanamke anayekuhudumia. Ndio maana wengine wakisha leo wanaanza kushikashika wahudumu. Na mhudumu ukikataa inakuwa ni kosa kwa boss. Hatari kweli kweli. Yakaja akasema kwamba I love it, business mindset. Anasema would have done the same no matter what. Yakaja akasema huyo ndo Karito bwana, anagamba mbamba. Next, kwamba next, kwamba huyo ndo Karito samaki samaki, anagamba mbamba. Kimfanya hiki yanakuja na kile. Kwa sababu kwamba na atajaza kama kawaida, achelewi kuvamiwa tena. Wahudumu wavalishwe magaguro ndani ya vijora. Haya bwana. Hapa pia yakaja akasema watajuta. Yakaja akasema vijora kama Wanzese tu. Sasa hapo no chupi. Anasema kwamba utamaduni oye. Yakaja akasema kwamba du, tuliopenda kuwaona naked sasa inakuwaje? Tuliopenda kuwaona naked sasa itakuwaje? Hawa ni wateja wa pale WAVUVI Camp wanasema sasa tuliopenda kuwaona wakiwa naked inakuwa vipi? Mwingine akaja akasema pia kwamba mie siji tena, maana hapo ni kama kwaya sasa. Yakaja akasema kwamba namba 5, huyu wa namba 2 kutoka kushoto anahudumia vizuri sana. Yakaja akasema bora zingebakia bikini, haya madera ni hatari zaidi. Sasa hapo mvua kubwa ikinyesha unadhani itakuwaje? Unadhani itakuwaje? Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita nayo. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.